Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Mauritania na nchi ya Sudani ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa mujibu wa ratiba mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili, yani Januari 12 mwaka 2025, na mchezo huu utakwenda kuchezwa katika taifa la Mauritania majira ya saa 1 usiku, lakini katika ardhi ya Tanzania ni saa 4 usiku. Kwa tunaona maandalizi ya mchezo huu kwa upande wa kikosi Yanga Sports Club yanaendelea pale nchini Mauritania, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo muhimu sana kwa Yanga Sports Club kuweza kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia kunako msimamo wa kundi A inayoongoza ni klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ambao wao wamecheza michezo minne. Katika michezo minne wameshinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Al Hilal wamefunga mabao 6 na kuruhusu mabao mawili, yani goal difference wana faida mabao 4 na alama zao 10 katika nafasi ya kwanza ya msimamo. Lakini nafasi ya pili wapo MC Alger ambao wao wameshacheza michezo mitano tayari. Katika michezo yao mitano wameshinda michezo miwili, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. MC Alger wamefunga mabao 4 na wao kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 8 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi A. Lakini Yanga wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 4, wameshinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Yanga wamepoteza michezo miwili wakifunga mabao 4 huku wao wakiruhusu mabao 6 na alama zao 4 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kumsogelea MC Alger, kwa sababu wakipata ushindi watakuwa na alama 7 zitamfanya kubakiza alama 1 ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini head to head Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman wamekutana michezo mitatu. Katika michezo mitatu ambayo Yanga wamekutana na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, basi Al Hilal ameshinda mara 2 huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Yanga haijawahi kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanakwenda kulipa kisasi, kwa sababu ili Yanga kuqualify anahitaji kupata ushindi ama kupata sare dhidi ya Al Hilal, alafu mchezo wa mwisho uje kuwa ni fainali kwake. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo kila mtu anasubiria kuitazama kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga watakwenda kufurukuta mbele ya Al Hilal Omdurman. Nini maoni, nini mtazamo? Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe kuelekea katika mchezo huu. Je, unaiona Yanga Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania kunako michuano mikubwa ya CAF Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia mtaalam Sead RAMOVIC, kocha wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, ameweza kuweka hadharani jeshi lake la kwanza ambalo litakwenda kuanza. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 akienda kuanza Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 klabu ya soka Yanga watakwenda kuanza na Dickson Job, BBD Big Brand Defender huyo. Lakini center back namba 5 ni Ibrahim Hamadi Bacca. Eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Khalid Aucho, mtaalamu huyo. Lakini winga namba 7 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga Sports Club ni Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kuanza Clement Mzize. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kitashuka dimbani kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert, timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans ama timu ya wananchi ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.